Zenu wa Tanzania. So kuna habari nimeletewa hapa, iko in two parts. Hii part ya kwanza sijaweza kuiconfirm, so I'm not sure kama hii part ya kwanza ni true or not, ila hii part ya pili nimeweza kuconfirm. Part ya kwanza ni kwamba nimeambiwa kwamba Abdul na Samia keshaondoka Tanzania na mtoto wake. Hii ndio part ya kwanza, lakini hii sijaweza kuiconfirm, so siwezi kuambieni kama hii ni habari ya ukweli 100%. Hiyo part ya pili ndo nimeweza kuconfirm. Part ya pili nimeweza kuconfirm ni kwamba wanajaribu kunegotiate na Samia sasa hivi. Jeshi na au wanaojifanya ndio wameshika hii nchi wanajaribu kunegotiate na Samia kwamba a step down, a step down, lakini wanachojaribu kufanya ni kwamba Samia step down alafu Nchimbi ya take over, kwamba waendelee na uchaguzi, watangaze, wamtangaze mshindi, alafu ndio hizo negotiation wanazokuja nazo kwamba yule a step down and then Nchimbi ya take over. Kwa maana tutakuwa hatujafanya kitu chochote. Tatizo la Tanzania sio Samia tu. The biggest issue ni haki. Hata kumwondoa Samia, uchaguzi bado sio haki. Tunaendaje miaka 5 mingine ya bunge la CCM peke yake? We are not doing that. We are not doing that. Mkunda, sijui Mkunda, yani Mkunda anacheza huku na huku. Anacheza huku na huku. I just wish sasa hivi kitokee kikosi cha jeshi tu, yani, achaneni na Mkunda, chukueni nchi. Anyway, Watanzania, tumefika hapa, tumefika mbali. Mpaka hapa tuna maumivu, kuna ndugu zetu tumeshawapoteza, but hatuwezi kurudi nyuma. Tumeshafika hapa, tunakaribia kushinda. Hatuwezi kurudi nyuma. Kama wao wameamua wataumiza kila mtu kwenye nchi, wataamua wao, lakini hatuwezi kuwaachia nchi, hatuwezi. Lazima tupate haki, lazima tupate haki. Hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma. Tumeshafika, tumeshafika, lazima tupate haki. Samia peke yake kushuka, ishu yetu sio hiyo. Nchimbi kuchukua nchi si ndo kitu kile kile tunafanya, kitu kile kile. Tunataka haki, tunachokitaka ni haki, na mtatugaia haki, mtatupa haki. Kama mnataka kuua nchi nzima, uweni nchi nzima. Kama mtaumiza nchi nzima, mtafanya, lakini tunataka haki, tunataka haki. Nyie kina nani? Nyie kina nani? Mshike nchi muibe, mtuonee. Hatuwezi hata kupigia kura watu tunaowataka. Nyie kina nani? Kuna kitu nimekuwa nakiwaza alafu unashindwa kukielewa. Hivi sasa hivi kuna ugumu gani given situation iliyopo Tanzania, kwamba kuna wananchi wanaumizwa na kuna wengine wamepoteza maisha? Hivi kuna ugumu gani sasa hivi Watanzania wenzetu hao ambao sijui ndio watawala wakaingiwa na ile roho ya kiutanzania, ya kiubinadamu, na wakasema you know what, tulikosea, tulikosea, turudi nyuma, tuwape haki hawa watu. Hawa watu wanachotaka ni haki. Hivi mnajua ni laana gani mnaweka kwenye nchi? Kumuumiza mtu au kumtoa uhai mtu ambaye anadai haki yake tu, anadai haki, hataki cha kwako, hataki yeye, anataka haki tu. Watanzania wanachokitaka hapa ni katiba mpya, ni uchaguzi huru. Lakini nyinyi huko juu, kina Mkunda, kina Samia, kina Kikwete, kina nani, mko tayari taifa lipotee, taifa lipotee, lakini sio Watanzania wawe na uwezo wa kuchagua viongozi wao. Hapo ndo mnapotuonyesha Watanzania, hapo ndo mnapotuambia Watanzania kwamba tunapigania kitu cha msingi, kwa sababu haiwezekani, Hamtaki kutoa haki, mko tayari kuua, kunini, kuumiza, lakini sio mwaruhusu wa Tanzania wawe na katiba itakayolinda rasilimali za nchi yao na itakayowaruhusu kuchagua viongozi wanaowataka. Tayari inatuonesha inabidi tupambane zaidi, tuwaondoe. I say, nyinyi ni wauaji. Kikwete, taifa hili linateketea, unaangalia kwa sababu uchu wa mali. Mkunda, we Mkunda, mkuu wa majeshi, ndugu yangu, wanajeshi wa Uganda wako Tanzania, wanaumiza wa Tanzania, alafu wanajeshi wengi guys, hii ndio nimepewa sasa hivi, wanajeshi wamefungiwa huko quarantine. Ndio maana hata hakuna wanajeshi wa kutosha nchi nzima kuwalinda. Mkunda akawafungia wote quarantine. I mean, I don't know, kuna term wanaita, wamefungiwa wote kambini wanajeshi, ndio maana hawapo enough wa kutusaidia. Kweli Mkunda, kuna jeshi foreign Tanzania, alafu wanajeshi wetu umewafungia ndani. Wa Tanzania tumefika point of no return. Wameshatuumiza, tusikubali wawe wametuumiza hivi kwa ajili ya kumwondoa Samia tu. It's not worth it. We didn't, hatukufanya yote kwa ajili ya kumwondoa Samia tu. Tumefanya yote kwa ajili ya haki, kwa ajili yetu sisi na vizazi vyetu. Kwa hiyo lazima tuipate. Who is Samia? Tunajaribu kubadilisha mfumo, system ndio tunajaribu kuibadilisha. Hakuna kurudi nyuma, ndugu zangu. Hii message ni kwa Mkunda, mkuu wa jeshi. Jeshi la Tanzania linawachaje hawa wanajeshi wa Uganda? Wanafanya wanachokifanya kwa wananchi. Mnawaachaje hawa Waganda? Na baada tukishachukua nchi, ndugu zangu, hatuwezi kumwacha Museveni. Hatuwezi kumwacha Museveni. Hatuwezi. Hii message ni kwa Mkunda, mkuu wa jeshi. Jeshi la Tanzania linawachaje hawa wanajeshi wa Uganda? Wanafanya wanachokifanya kwa wananchi. Mnawaachaje hawa Waganda? Na baada tukishachukua nchi, ndugu zangu, hatuwezi kumwacha Museveni. Hatuwezi kumwacha Museveni. Hatuwezi. Jeshi la Tanzania linawachaje hawa wanajeshi wa Uganda? Wanafanya wanachokifanya kwa wananchi. Mnawaachaje hawa Waganda? Na baada tukishachukua nchi, ndugu zangu, hatuwezi kumwacha Museveni. Hatuwezi kumwacha Museveni. Hatuwezi.